Bana Zari the Boss Lady na Vanny Boy mambo ni bam bam. Hii tabia ya Zari the Boss Lady imekuwa kama ni mwendelezo fulani hivi. Unakumbuka kile alichokifanya yeye pamoja na Harmonize mwaka huu hapa, ilikuwa miezi ya mwanzo mwanzo hivi. Hiyo time wakati Diamond Platnumz bana alikuwa na ukaribu sana na Zuchu, kitu kama hicho bana. So Zari alikuwa anawasha moto sana kwa Harmonize. Era, kama ilikuwa inamkata simu hivi Diamond Platnumz, na unafahamu pia ukaribu wa Diamond Platnumz na Hamo hauko poa sasa hivi. Sasa hivi tena tunaambiwa kwamba ukaribu wa Ray na Platnumz Simba sio kama zamani kutokana na vitu ambavyo vimetokea hapo nyuma. Though pia Ray alitaka wamalize tofauti zao, yani aondoke pale WCB salama kabisa, lakini hawako nomo kama zamani yeye na Simba Platnumz. Na Zari anachokifanya amekuwa akichukua zile engo ambazo zinakuwa haziko poa na bwana Bin Laden, bwana Simba kwenye vitu kama hivyo hapo. Hili ni tukio kubwa ambalo Zari anakwenda kulifanya kwa mara nyingine tena hapa duniani katika nyakati tofauti ambazo Zari yuko hai. Na kumbuka mara ya kwanza kabisa tukio ambalo limake headline hapa Bongo ni lile ambalo lilifanya kipande cha Mlimani City, na mgeni wake mwingine ama mtu ambaye alishirikiana naye kulifanya ile tukio ni bwana Simba, bwana Platnumz, bwana Diamond. Ilikuwa ni Zari All White Party kubwa sana iliyofanyika, ambapo sherehe hii ilikuwa inahusisha pia mavazi meupe. Bana, ukimix sana unakula black yote kodi, lakini ilikuwa inatakiwa ule nyeupe, ndio maana inaitwa All White Party. Sasa hivi inakwenda kufanyika kipande cha London, na huwezi amini kama asingekuwa Rayvanny Vanny Boy kwenye hii time, nafikiri alikuwa ni bwana Harmonize. Nafikiri amejaribu tu kupunguza makali kidogo baada ya Platnumz. So sasa hivi ni zamu ya bwana Rayvanny, japo tunasikia za chini chini kwamba alitakiwa alikwe Harmonize, ila kwa ushauri tu wa wadau na hapa na pale kupunguza kidogo ugomvi na nini, imebidi amchukue bwana Rayvanny kwa sababu inapoelekea itafika time bana baba mpaka kwenye child support huenda akawa mgumu kidogo, unajua. Wakunielewa na nielewa kile ambacho nakimaanisha sasa hivi vitu vinavyokwenda. Kama nikisema labda uvae viatu vya Platnumz bwana Simba, kuna kitu utakuwa unanielewa hivi pale ambapo unaona mzazi mwenzako ambaye ni ex anaelewa. Kwa mfano Zari anaelewa tofauti ya Diamond Platnumz na Hamo ni nini chanzo mpaka wamefikia pale, kwa sababu wakati sekeseke la Hamo kuanza kuondoka usafiri linakuwa linaanza, kipindi hicho Zari alikuwepo pia, so anakumbuka na anaelewa namna ambavyo ilimuumiza bwana Simba kwa zile story ambazo zilikuwa zinaendelea, ushindani na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini final Zari anakuja kuwa sehemu ama upande wa bwana Harmonize. Ni kama tu juzi hapa baada ya kuona Platnumz Diamond akiwa na wanawake anasema wanamuongelea vibaya kina Fantana. Bana. Baadaye tukaona kuna story tena kizungumza kuhusiana na kuzaa watoto na nini, lakini kwenye waraka wa mwisho aloandika Zari alizungumza kwamba Diamond Platnumz yasahau kabisa kama kuna siku eti Zari atakuja kumzalia mtoto, yani hiyo aitoe kwenye akili yake, hana mpango huo kabisa, na sasa hivi ame move on na maisha yake. Juzi unaona kilichotokea, hajataka hata kumuishi mzee baba kwenye happy, ilikuwa ni Happy Father's Day, so hakufanya hivyo pia. Bana we, kwa maana ya kwamba Zari sasa anachokifanya ni kuwa side B kabisa, yani hataki kuwa side A upande wa Simba kabisa. Sasa hivi anachokiangalia ni kusogea upande mwingine wa pili, side B, kwa mahasimu wa bwana Platnumz. Kwa mfano nimekujuza kilichotokea kati ya Zari pamoja na Makonde. Harmonize baadaye alimposti pia kwenye Instagram account yake akiandika maneno mazito mazuri pia kumpamba Zari na vitu vingine kama hivyo hapo, mtazamaji. Bana, Bongo iko na mambo mengi sana, tusubiri huko London kile ambacho kitatokea. And of course pia Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao nje huwa wanakiwasha tena. Tetema, unafikiri itakuwaje huko nje? Hizi ni ngoma ambazo zinapendwa na watu wengi sana, so moto utakuwa mkubwa. Labda ni kuache na swali hili hapa, unafikiri kuna white party nyingine yoyote ambayo unaweza ukamshuhudia Diamond Platnumz kwa siku za usoni? Hebu niambie bana. Ray pia ameposti hii video kwenye Instagram account yake akizungumza pia kwamba atakuwepo London tarehe nafikiri ni 24, atakuwa amedondoka pale kwa ajili ya kukiapenisha. Leo ni tarehe ngapi? 20 na kitu hivi tayari tumeshaingia, so ni siku mbili mbele hapa zinapita, then tunakwenda kuenjoy na vibe kubwa tu kutoka kwa bwana Chui.
Bwana kutokea Next Level, mwenyewe anajiita Presida wa Next Level. Oi, hii ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba. See you next time.
Touch of Star.